Jina naitwa Charles Nyangi, ni mkuu wa kitengo cha Local Content and Stakeholders Engagement PURA. Kirefu chake ni Petroleum Upstream Regulatory Authority. Kwa Kiswahili inaitwa Mamlaka ya Udhibiti Mkondo wa Juu. Mkondo wa juu, tunaposema mkondo wa juu tunamaanisha ni shughuli nzima ya utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta na gesi. Kwa hiyo ndio tunaita mkondo wa juu, kwa Kiingereza upstream. Kwa sisi tunaanza kwenye utafutaji mpaka tunapokuja kuzalisha. Ikishatoka huko inaenda sokoni, inaitwa ni downstream, baada ya kuwa imezalisha mafuta au gesi. Kwa bahati mbaya kwa sasa hivi hatuna mafuta, tuna gesi peke yake. Kwa gesi ikishafika mpaka pale imezalishwa iko nchi kavu, inaenda upstream, inaenda sokoni, tunaita ni downstream. Sasa kwa upande huo ndo anachukua EWURA. Wengi walikuwa wanachanganya kati ya EWURA na PURA. EWURA yeye yuko kwenye mkondo wa juu ambapo huko amekava umeme, gesi na nini bla bla. Lakini sisi tuko kwenye upande wa upstream wa mkondo wa juu ambayo ndio nimesema ni utafutaji, uzalishaji na uendelezaji wa mafuta na gesi. Kwa ikishatoka inaenda nje kama ni gesi, huko imeingia downstream. Mamlaka PURA ilianzishwa chini ya sheria ya petroli ya mwaka 2015 chini ya kifungu cha 11 na function zake zimeelezewa katika kifungu cha 12 cha sheria ya 2015. Tuko hapa Sabasaba katika maonyesho haya ya 45 kwa ajili ya kujenga uelewa kwa Watanzania juu ya shughuli za mkondo wa juu, hasa fursa zilizopo na kazi zinazofanyika katika mkondo wa juu. Watu wengi walikuwa hawajui PURA kwa sababu ni taasisi mpya, na hata hivyo watu wengi wanauelewa mdogo kwenye masuala mazima ya utafutaji, uzalishaji na uendelezaji wa mafuta na gesi. Kwa hiyo generally tunaelezea shughuli nzima ya utafutaji, uzalishaji na uendelezaji wa mafuta na gesi pamoja na kuelezea majukumu ya PURA imeanzishwa kwa ajili ya kazi gani. Mojawapo ya jukumu kubwa la PURA ambalo imepewa chini ya sheria ya hiyo 2015 ni kuhakikisha inaongeza ushiriki wa Watanzania, promote ushiriki wa wazawa katika shughuli nzima za utafutaji, uzalishaji na mafuta na gesi. Kwa hiyo sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba ushiriki unaongezeka ni kupitia maonyesho kama haya. Tunajengea watu uelewa na waelewe fursa zilizopo na vitu vinavyokuwepo. So katika hilo pia kuna regulations zimeanzishwa za inaitwa Local Content Regulations, Petroleum Local Content Regulations zimeanzishwa mwaka 2017. Zimeelezea mambo mbalimbali, mojawapo ni zinataka makampuni yale kwamba bidhaa zote lazima wanunue locally, yani hapa Tanzania. Inaposhindikana kwamba hawezi kupata hivyo bidhaa au huduma hapa nchini, anaruhusiwa kwenda nje, na anapokuwa amemchukua mtu wa nje, aidha ni mtoa huduma au ni mleta bidhaa, hakikisha kwamba yule mtu wa nje anaunda ushiriki joint venture na Watanzania ili Watanzania waweze kushiriki. Mojawapo katika kushiriki watajenga, kuna component ya technological transfer na capacity building. So katika hilo swala zima la local content, labda nitakuwa nimeenda mbele kidogo. Katika swala zima la local content, local content dhana yake kubwa ambayo tumesema kwamba ni ushiriki wa wazawa iko katika maeneo makuu matatu. La kwanza ni ajira, kwa maana kwamba local content inapatikana kupitia employment, kwamba Watanzania wanavyoajiriwa wengi kwenye hizo sekta, aidha moja kwa moja na makampuni yanayofanya utafutaji na uzalishaji au wale watoa huduma wanaokuja kutoa huduma. Kwa mfano, imeletwa kampuni ni kuchimba kisima, itumie wale wafanyakazi, itumie wazawa. Huyu kampuni ambaye ndo mmiliki wa hiyo kitalu cha gesi na mafuta na gesi, wafanyakazi anaoajiri kwa kiasi kikubwa ni Watanzania. Kwa eneo kuu la kwanza ni kupitia ajira. Eneo la pili ni kupitia biashara, kwa maana kwamba watoa huduma na bidhaa, kwamba zile huduma anazozitumia na bidhaa anazozitumia ziwe ni za Watanzania au zifanywe na Watanzania. Kwa hiyo ni component ya pili. Component ya tatu ni uwekezaji, kwamba Watanzania nao washiriki moja kwa moja kwa kuwekeza katika shughuli za mkondo wa juu. Kwa hiyo ziko katika makundi makuu matatu. Kwa miaka karibuni kabla ya uanzishaji wa PURA ushiriki wa wazao ulikuwa ni mdogo sana, lakini baada ya kuanzishwa na PURA na hiyo sheria ya petroli na regulation zake, kwa kweli tumeshuhudia ushiriki mzuri sana wa Tanzania.
Ambapo kwa mfano ukiangalia kwa mwaka 2018 Statoil alichimba kisima. Kwa experience miaka ya nyuma ilikuwa unakuta Watanzania wanapokuwa wanachimba kama kisima, unaweza kukuta Mtanzania ni mmoja, wawili, watatu. Lakini kwa mwaka 2018 bahati mbaya kwa mpaka sasa hivi kisima kilichochimbwa ni kimoja tangia PURA ianzishwe. Kwa upande wa Bahari Kuu ushiriki wa Tanzania uliongezeka, maana kwa kipindi hicho walishiriki wa Tanzania 52 kutoka ilikuwa mmoja wawili, lakini walishiriki 52, ambayo kwetu sisi ilikuwa tuliona ilikuwa ni mafanikio makubwa sana. Hiyo ilikuwa ni moja, na huduma nyingi walinunua hapa nchini. Lakini pia tumeendelea kuasisitiza, na sasa hivi popote pale anapotaka kufanya manunuzi au anataka kununua huduma yote lazima wanatu consult kwamba bana, sisi tunataka kununua kitu hiki tumekikosa nchini na tunaenda nje, na kweli na sisi tunajiridhisha, tunawapa kibali, endeleeni. Na kweli wamekuwa na ushirikiano, kwa sababu kuanzisha sheria ni kitu kingine, lakini kutekelezaji wake ndio kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi makampuni mengi kwa kweli wanakuwa na utekelezaji mzuri, kwa maana kwamba wanatuomba kibali na wanashiriki, wanahakikisha kwamba wana consult kabla ya kufanya hizo shughuli zozote na wanapotokea, na wako tayari kushiriki na kuendeleza wazao. Kwa hiyo tunaamini kupitia haya maonyesho na ni ambayo ni sehemu mojawapo ya sisi ya kujenga uelewa, Watanzania wengi wataelewa hizo shughuli na Watanzania wengi watashiriki katika shughuli zote za mkondo wa juu wa petroli na gesi.
Naitwa Samuel Magambo, ni mjiolojia kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli. Utafiti wa mafuta na gesi nchini ulianza miaka 1952 mpaka sasa hivi, na ukiangalia gesi ambayo inatoka katika maeneo ambapo utafiti umeendelea ni maeneo ya Songo Songo, ambapo ugunduzi wako uligunduliwa mwaka 1974 na Mnazi Bay, kitalu cha Mnazi Bay ambapo ugunduzi wako ulifanyika mwaka 1982. Sasa ugunduzi mkubwa wa gesi umegundulika miaka 2010 ambapo makampuni mbalimbali yaliingia nchini katika maeneo ya Bahari Kuu. Sasa makampuni ambayo yameweza kugundua gesi sasa hivi ni makampuni ya nje ambapo yanashirikiana na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania nchini kuweza kufanya utafiti wa mafuta na gesi, ambapo PURA sasa katika moja ya jukumu lake ni kuhakikisha haya makampuni ambapo yanashirikiana na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania tunasimamia ili kuleta tija katika uendelezaji wa hiyo rasilimali gesi na mafuta ambapo yanapatikana nchini. Sasa PURA miaka 2000 kupitia sheria yake ya petroli ya mwaka 2015, serikali iliona sasa pamoja na mambo mengine, baada ya ugunduzi wa mafuta Bahari Kuu, ikaona sasa kuna haja ya kuwepo kwa mamlaka ya kuweza kuregulate shughuli zote za mkondo wa juu, ambapo PURA kupitia sheria ya mafuta na gesi ya mwaka 2005 ndio ilipoanzishwa. Sasa ni maeneo mbalimbali ukitoa Bahari Kuu ambapo tumeweza kugundua gesi ukijumlisha na maeneo ya nchi kavu ambapo makampuni pia mbalimbali yameweza kuendelea na utafiti, na swali ambapo lipo sasa hivi katika wananchi, ambapo katika maonyesho ya bana 5 ya Sabasaba wanatuuliza tumeweza kupata gesi, tuna gesi, je, tumeweza kupata mafuta? Kwamba jibu lake ni kwamba kimsingi mafuta bado hatujaweza kugundua Tanzania, ila tafiti zinaendelea kuweza kugundua mafuta. Kwa mfano sasa hivi Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania linaendelea na utafiti wa mafuta katika bonde la Eyasi Wembere. Kama wanaandishi mtakuwa mashahidi kwamba habari mbalimbali zimeweza kuelezewa kwa wananchi kwamba namna gani huu utafiti umefanyika na maeneo ya nchi jirani kama Uganda na Kenya wameweza kupata mafuta katika bonde la Ufa. Sasa TPDC imeona sasa ni vyema na yenyewe iendelee kutafuta mafuta na kuyatafuta mafuta katika bonde la Eyasi Wembere, ambapo mpaka sasa hivi tafiti zinaonyesha kwamba kutakuwa kuna dalili ya mafuta. Sasa dalili ya mafuta ni kipengele kingine na kuyapata mafuta ni kipengele kingine. Kwa sasa ili uweze kuyapata mafuta ujiridhisha kwamba tuna mafuta, lazima ufanye uchoronge kisima kuweza kujiridhisha, je, mafuta ambayo nimeyaona geologically yananionyesha kwamba kuna dalili ya mafuta, lakini je, yapo kwa kile ambacho nimejionea katika tafsiri zangu za taarifa ambazo nimezichukua za kijiolojia. Sasa ndio inapokuja sasa, je, baada ya kuchimba kuchoronga kile kisima ndio unagundua kwamba kuna mafuta ama la. Na unaweza ukapata mafuta vile vile, lakini yasikulipe, kwamba kulingana na gharama ulizotumia za awali za utafiti ikawa ni kubwa kuliko rasilimali mafuta ambayo umeipata chini kwa kufanya zile economic analysis.
Sasa hiyo ni hatua ambayo TPDC ambayo ni shirika la maendeleo ya petroli Tanzania linafanya katika bonde la Eyasi Wembere. Pia kuna maeneo mbalimbali ambayo pia katika mabonde ya ufa ambao yapo nchini kwetu, ambao bonde letu la ufa limepita katika nchi yetu. Maeneo ya Lake Tanganyika utafiti ulikuwa unaendelea wa mafuta na gesi. Kuna mashapo yameonekana kuwa na mafuta na gesi. Kuna maeneo ya kitalu cha Morogoro tunaita Kilosa Kilombero, ambapo kipo chini ya kampuni zawa ya Tanzania inaitwa Swala, wanaendelea na utafiti wa mafuta. Kwa utafiti bado unaendelea, lakini kusema kwamba mafuta tumeyagundua nchini bado kugundua, kujiridhisha kwamba mafuta tumeyagundua ni pamoja na kuchoronga kisima cha mafuta. Hatua mbalimbali za utafutaji wa mafuta na gesi nchi katika maeneo ambayo tunahisi kwamba kunaweza kuwa na dalili za kuwa na mafuta na gesi. Sasa hatua ya kwanza ni utambuzi wa miamba tabaka ambayo ndio yenye sifa ya kuweza kuwa na yale mafuta ama gesi. Kwa nini miamba tabaka? Miamba tabaka ni miamba ambayo inakuwa na imeambatana na maozo ya mimea na wanyama, ambapo ndo msingi mkuu wa upatikanaji wa mafuta na gesi. Sasa miamba ile inapounganikana na yale maozo ya wanyama na mimea kwa kipindi ambao wanyama wamekufa kwa kipindi kirefu, inaungana na ile miamba tabaka, ndio hapo inaweza kutengeneza mafuta na gesi. Sasa ni kwa namna gani mafuta hayo yanatengenezwa? Kimsingi miamba iko chini na inazikwa, na kunakuwa kuna miamba mingine ambayo inakuja juu. Kwa ile miamba ambayo inakuwa chini inakuja chini inakuwa inaambatana na mgandamizo mkubwa pamoja na mabadiliko ya joto. Sasa miamba ambayo inakuwa compressed na ile miamba mingine, kwa hiyo inaendelea, inaendelea, mwisho wa siku kile yale maozo katika ile miamba tabaka yanabadilika, maozo ya mimea na wanyama yanabadilika kuwa gesi au mafuta. Sasa utafiti wa mafuta na gesi kimsingi unafanana, kwamba huwezi ukatofautisha kwamba hapa natafuta gesi au hapa natafuta mafuta. Kwa hatua zote ambazo zinatumika kutafuta mafuta na gesi ndio zile zile. Hatua kwamba kama nilivyosema kwamba lazima ugundue miamba tabaka, uainishe maeneo ambayo kuna miamba tabaka. Hatua ya pili, ujue ukubwa wa ile miamba, kwamba miamba yangu ina ukubwa, hii miamba tabaka ina ukubwa gani na ime extend kwa ukubwa gani, na mafuta, maana ukubwa wa miamba ndio unaoonyesha kwamba utapata mafuta au gesi kwa kiwango gani. Sasa lazima wataalamu waende field wakaangalie, waitambue miamba, na baada ya hapo tutachukua data za usumaku pamoja na uzito, kwa maana magnetic data pamoja na gravity data. Data hizo zinakurahisishia wewe kujua miamba yangu ni mikubwa kiasi gani na imeextend kwa namna gani na urefu wake ukoje. Sasa baada ya hapo sasa unaenda kuyatambua, maana ukumbuke kwamba mafuta na gesi yanapatikana kwenye mashapo. Inakuwa kama dude fulani hivi ambayo lina pore spaces, lina matobotobo ndani. Hiyo yale matobo ndio yanarahisisha ile gesi kuwepo mle ndani au mafuta yale. Kwa baada ya kuyatambua yale mashapo, kwa kitaalamu tunaita reservoirs, ambayo ndio inahifadhi yale mafuta au ile gesi ambayo inapatikana. Sasa ukishatambua na ukijua ukubwa wake wa ile mashapo yake yakoje, yana sifa gani, kwa maana ya connectivity, na kwa mafuta yanaweza kaungana kiasi gani, ndio au mafuta au gesi yanaweza kaungana kiasi gani, ndio unaweza ukajua kwa kupitia ile kuchukua data za mitetemo tunaita seismic acquisition data. Sasa baada ya hapo sasa umeshajua mashapo yako yapo ukubwa gani, yapo yameextend kivipi, ndio hapo unaenda kujiridhisha sasa hatua ya mwisho kwamba nilichojua huku kupitia hizi data za hizi taarifa za gravity za usumaku na magnetic na gravity pamoja na hizi data za mitetemo, je, nilichokiona lazima ni confirm sasa kwa nijiridhishe kwa kuweza kuyachimba yale mafuta. Sasa ndio tunapokuja kuplani visima vya virefu tunaita exploration well kwa ajili ya kujiridhisha ni namna gani gesi ambayo nimehisi au nimeitafiti huko nikagundua kwamba uwezekano ni uwepo au kutokuwepo. Kwa hiyo kujiridhisha kutokuwepo, kuwepo, lazima uchimbe mashimo hayo marefu ya exploration well. Sasa baada ya hapo sasa, na mkumbuke kwamba gesi au mafuta inakuwepo chini ardhi. Kwa hiyo unapofanya exploration well unajua kiwango cha gesi ya mafuta ambapo mimi nimegundua ni kiasi fulani, lakini gharama ulizotumia za kuweza wewe kujiridhisha kwamba na mafuta ya kiwango hii au na gesi kiwango hichi, Ndio unaweza kufanya economic analysis kwamba ujiridhishe kwamba taarifa za kiuchumi ikoje kulingana na bei husika. Je, nikiuza hii gesi ambayo nimeipata inaweza ikawa ina faida au haina? Ikiwa haina faida, ina maana hautaiendeleza hiyo gesi. Sasa mafuta yote, gesi yote ambayo imepatikana hapa, ina maana kiuchumi ilionekana ina faida gesi yetu ya Tanzania. Sasa ndio maana makampuni yanaendelea kufanya uendelezaji wa hiyo rasilimali gesi ambayo imepatikana. So far makampuni ambayo yanaendelea na uendelezaji wa hiyo gesi, tumeona kuna Songo Songo, kisiwa cha Songo Songo, kuna Mnazi Bay, kuna makampuni yanaendelea na uendelezaji wa gesi. Na so far zaidi ya 60% sasa hivi tunavyoongea, umeme gesi unaopatikana Songo Songo na inayopatikana Mnazi Bay Mtwara ndio inayochangia katika gridi ya taifa, umeme huu ambao tunatumia wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo unaona ni utafiti wa mafuta na gesi una manufaa katika nchi yetu. Sasa baada ya hapo sasa umeshaendeleza uende katika uendelezaji sasa wa mafuta wa gesi ambao tuna hii gesi ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Sasa kuna hatua ambao kuna mradi ambao unakuja ambao kimsingi PURA ndio hii mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli ndio ina mandate ya kusimamia. Ni kubadilisha hali, mradi unaitwa LNG. Lengo kubwa ni kuibadilisha ile hali ya gesi kuweka katika hali ya kimiminika, kwa maana ili uweze kuongeza volume na space ya gesi iwe kubwa ili uweze kuisafirisha kwenye soko la kimataifa. Sasa ndio mradi ambao utafanyika Lindi katika kijiji cha Ling'ong'o, ambapo sasa hivi majadiliano, kama mlisikia hotuba ya Mheshimiwa Rais kipindi ameingia madarakani, aliweza kusisitiza sana mradi huu uweze kuendelea na uendelee kwa haraka. Sasa hivi serikali iko chini ya majadiliano namna gani mradi watauendesha, serikali itapata kiasi gani, makampuni yatapata kiasi gani ili uweze kutekelezeka.